Ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Mambo yamekuwa mengi katika mitandao ya kijamii kama unavyojua, Diamond Platnumz ametangaza ndoto yake ya kuwa namba moja duniani, lakini sasa kwa namna moja ama nyingine inasemekana kwamba Harmonize ameweza kujibu aliyosema Diamond kwamba yeye atakuwa namba moja duniani, au sio? Aliweza kuposti video huku akiwa ameshika koti lake, lakini pia akiziba mdomo kwamba ile jambo ni la uongo, huku sauti zikisikika zile clip za vichekesho zikisema huo ni uongo. Sasa mmoja akasema kuwa mtani anataka awe tajiri namba moja kwenye hii dunia. Mwingine nitakuwa number one richest man in the world. Mwingine kwani amekataa jambo hapo, nitakuja kuwa tajiri namba moja duniani. Au sio? Sasa baada ya hivyo tunaona kuna video nyingine ikimuonyesha Diamond ni kama amelewa au sio? Ni kama amelewa na watu wanasema kwamba pengine labda moja ama nyingine hawezi kuwa na tajiri na tabia kama hii, afu mwisho wa siku akajitaja kwamba yeye aje awe tajiri namba moja duniani. Hiyo tabia za matajiri siku zote ni watu mabairi, lakini pia ambao wanajali muda, si watu wanaopenda starehe, yani party za hapa na pale, ila ni watu ambao kiukweli wako commitment na malengo yao. Sasa kwa upande wa Diamond inasemekana ni tofauti ambapo tunaona mashabiki wa Harmonize wanasema kwamba aache kunywa pombe maana inasemekana kwamba kwenye uzinduzi wa jana wa Wasafi Festival ni kama Diamond alikuwa ametumia vilevi na kama alikuwa ameyumba hivi, ni kama alikuwa mwili umeregea. Sasa mmoja kasema tajiri wa nini sasa, amewekeza nini tangia mwanzo au ndo anaanza, endelee katika kiuno nyonga karibu zikatae. Ningesema mbona mi nakunywa fresh ila kama kalewa hivi, ila sio mbaya. Endelea kumsema, ukimsema ndo unapata riziki yako kupitia, ongeza jitihada tufikie utajiri wake. Nasikia ilichanganywa na ugoro ndio maana alianza kuongea ujinga. Gomba kidogo kinywaji choko nakitumia kidogo kilikuwa kimechanganywa na ugoro. Unajua pombe ukichanganya na ugoro unakuwa unachanganyikiwa, yaani unafanya vitu ambavyo ni extraordinary. Kwa hiyo pengine hata hizo kauli zako sema kuwa tajiri namba moja, pengine anatumia vitu fulani ambavyo kiukweli havihitajiki, au sio? Kwa hiyo ndio maana wanasema kwamba aache kunywa pombe. Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.